Hapa hapa.
Imeandikwa ukifanya vizuri kidato cha sita chuo utasoma bure.
Mpige Yesu makofi. Sikiliza kwanza, unaionaje hiyo content? Mwangalie mwenzako, unalia umaskini wa nini? Unasoma nini? Endelea.
Wakati tunaenda kwenye bajeti mwaka jana, ambayo ni bajeti ya mwaka huu, Mheshimiwa Rais uliagiza kwamba unataka kuona vijana wengi wakisoma masomo ya sayansi. Ukasema tutafute ile ice cream, ile cream ya waliofanya vizuri, tuhakikishe tunatenga fedha kuwapa scholarships ya serikali.
Scholarship ya nini? Sasa wewe hauna ndoto za kwenda nje, utaenda kweli? Imeisha.
Tulikwenda bungeni tukaliwasilisha na fedha zikapitishwa. Wanaofanya vizuri sana kwenye masomo ya sayansi wakiwa form 6 wanasubiri kwenda vyuo vikuu. Ile cream ya juu kabisa watasomeshwa na serikali, sio kwa mkopo, hapana, ila watalipiwa kila kitu mpaka wamalize.
Ah, pigie Yesu makofi mwanangu. Unaionaje hiyo ahadi mwanangu? Alafu wewe hii ahadi ni mtu ambaye unakaa Iringa mwanangu, kijijini. Angalia ahadi ilipotulia na hela zi. Sasa tunazipataje hizi ahadi mwanangu? Wanatafuta wale watu nini? Krimu, unajua ni nini maana yake? Krimu weupe, yani hawana hata kikosa. Yaani hana hata kosa moja, yani hana hata doa, ndio anatafutwa. Sasa kama wewe haujui, wewe unatafutwa ni wewe. Unalala masaa 6. Nataka nikwambie wewe ni maskini.